Wahaddatha Salmanu al-Farisi radhiyallahu anhu an nafsi, na amesimulia Salmanu al-Farisi kuhusu nafsi yake, alikuwa akielezea historia ya nafsi yake mwenyewe. Annahu sahiba qisisan, kwamba yeye alisuhubiana na kasisi. Fakana yaqulu lah, akawa yule kasisi anamwambia yeye Salman, kwa sababu asili ya Salman ni Mpeshia na asili ya ibada zao ni kuabudu moto. Mwajemi, ametokea sehemu za Iran, Salmanu al-Farisi, na alikuwa yeye ndio kazi yake ni kuwasha moto kwenye yale majumba yao ya ibada. Katika baadhi ya majumba yao ya ibada yeye ndio alikuwa anakwenda kuwasha moto, na baba yake alikuwa akimwagiza kwenye jambo hilo. Kuna kipindi fulani ulikuja msafara pale katika nchi zao zile za Kiajemi ambayo ndio Irani ya leo, ulikuja msafara wa Warumi. Hapo ni kabla Mtume swalla sallama hajaletwa, bali pengine ilikuwa hajazaliwa labda. Walipokuja wale, akawaona wanaofanya ibada, yeye akapenda ibada ya wale manasara ambao ni Warumi kutoka sehemu za ardhi ya Rumi. Huyo akazungumza nao, akafanya nao mpango, akatoroka nao pale, akaenda nao mpaka ardhi ya Sham, na yeye akajiunga na ibada ya manasara, akawa yuko karibu zaidi na yule mkubwa wa manasara wote katika wakati huo. Akakaa naye kwa muda mrefu. Alipokufa yule bwana, alipokuwa anakaribia kufa, akamwambia Salmani kwamba mimi nakaribia kufa, kwa hiyo wewe sasa hivi utakiwa uondoke hapa uende kwa mtu fulani mahali fulani, huyo ni kama mimi, sifa zake ziko hivi na hivi na hivi, mfuate huyo. Basi anapewa maagizo, anakwenda. Huyo amefariki, amekuja huyu mwingine. Kakaa kwake miaka mingi, miaka mingi, anamtumikia kama alivyokuwa akimtumikia wa kwanza katika mambo hayo hayo ya kanisa. Kakaa naye miaka mingi, pia akatoa maagizo yule alipokaribia kufa, akatoa maagizo kwa mwenzake hivyo hivyo. Yule wa mwisho ndo akamwambia, hivi sasa hakuna atakayekuwa kama mimi tena. Kwanza nabii wa mwisho amekurubia kutokea katika nchi za Kiarabu, katika ardhi ya mitende mingi. Kwa hiyo ondoka hapa wewe, nenda mahali huko. Huyo nabii katika sifa zake kama atakavyoeleza hapa, miongoni mwa sifa zake hali sadaka, kimpa hadia atakubali, lakini sadaka hali. Akaeleza zile sifa zake. Salman al-Farisi radhiyallahu anhu akaamua kufunga safari, atafuta uongofu, kufunga safari kuelekea Al-Madina. Lakini wale waliosafiri nao wakamgeuka, wakamteka, wakamfanya mtumwa, wakaenda wakamuuza Madina. Kwa hiyo akawa ni mtumwa, yuko Madina, ameuzwa. Akawa anamtumikia Myahudi mmoja katika shamba la mitende miaka mingi tu, mpaka siku moja sasa yuko juu ya mtende, asikie habari watu washangilia kwamba kuna mgeni mtume anakuja katika mji wa Madina. Akatamani sana kwenda kumuona. Kwa siku moja akaamua akafunga safari akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amemtega Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa sadaka, akamwambia hii sadaka yangu nimekuletea ya Rasulullah. Mtume akaikataa. Basi na alama nyingine alizoambiwa kama zilivyokuja katika hadithi, alipombainikia kwamba ndiye huyu yule aliyeambiwa, Salmanu al-Farisi akasilimu. Lakini baada ya miaka mingi na muda mrefu, kwa sababu wanawachuoni wanakhtalifiana kuhusiana na umri wa Salman. Kuna wanaosema Salman ameishi kwa muda wa miaka 300 na kuna umri mrefu. Alhasil hata kama kufika, lakini ameishi miaka mingi sana, radhiyallahu anhu wa arda. Sasa ameeleza Salman al-Farisi kuhusiana na nafsi yake kwamba yeye alisuhubiana kasisi, fakana yaqulu lahu, akawa yule kasisi anamwambia yeye, ya Salmanu inna Allaha sawfa yab'athu rasulan, ewe Salman, hakika Allah punde atapeleka mtume au ataleta mtume ambaye ismuhu Ahmad, inna Allaha sawfa yab'athu rasula, Hakika Allah punde ataleta mjumbe, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad, jina lake huyo ni Ahmad, huyo mtume. Na ismuhu Ahmad ni mubtada na khabar, ilikuwa katika mahali pa nini? Fi mahali madha? Fi mahali nasbi sifa ya rasulan, kwa sababu aljumla baada an-nakirat sifat wa baada al-ma'arif ahwal. Kwa hiyo khabari ishatimia kwa inna Allah sayab'athu sawfa yab'athu rasulan, rasulahu ismuhu Ahmad, huwa fi mahali nasbi ni sifa ya rasulan. Yakhruju min jibali Tihama, atakayetokea katika majabali ya Tihama. Alamatuhu annahu yaakulu alhadiya, alama yake ni kwamba yeye anakula hadia, zawadi anayopewa. Wala yaakulu sadaqa, na wala hali sadaka. Wa hadha alhadithu kana min asbabi islami Salmana, na hadithi hii ilikuwa ni sababu ya kusilimu Salman.